Mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ni zoezi la kisheria, na hili zoezi litakwenda kwa nafasi zote. Udhamini huu utakwenda kwa nafasi vile vile za waheshimiwa wabunge, lakini vile vile utakwenda kwa waheshimiwa madiwani. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa moyo wa dhati wote mliojitokeza hapa, kwa sababu nina taarifa kwamba taarifa hii tumeipokea jana kwa muda ambao haukuwa rafiki sana. Kwa hiyo baada ya taarifa hiyo kufika mkoani na nyinyi kujitokeza kwa wingi namna hii, mnaonyesha mna mapenzi makubwa sana ya chama chetu, lakini na mgombea wetu. Kwa hiyo nawakaribisha katika zoezi hili na niwaombe, tutaitana sana kwa dharura. Tutakapoitana kwa dharura, tuendelee kuwa tunajitokeza namna hii kwa ajili ya kutimiza malengo na makusudi ya kila jambo ambalo litakuwepo hasa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Baada ya maelezo haya, naomba nitamke rasmi kwamba sasa niko tayari kufanya uzinduzi, alafu baada ya hapo tuendelee na majukumu mengine.
Kama alivyotaka nitoe maelezo katibu wetu wa mkoa, mkoa upo salama, hakuna mtu wala kikundi ambacho kinaweza kutuvuruga. Na umeona makamisa wako kutoka Sikonge hapa Tabora Manispaa, wote wapo imara, hakuna atakayetusumbua, hakuna atakayewauzi wanachama Chama cha Mapinduzi. Nyie tekelezeni yaliyo ya kwenu.
Kwa majina naitwa Alex Chigetani Mwagile, kada wa Chama cha Mapinduzi Tabora. Leo tumejitokeza kwa wingi na kwa hamasa kubwa watu wa Tabora kwa ajili ya kumtuma Ikulu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumemdhamini fomu ya urais ili aweze kutuongoza kwa miaka 5, atuletee maendeleo makubwa. Tumeona ametufanyia maendeleo makubwa mkoa wa Tabora, na sasa tunampa miaka 5 mingine aweze kutuongoza sisi kama Tanzania ili tuweze kupata maendeleo makubwa yenye tija, hasa kwa mkoa wa Tabora. Tumeona katika wilaya mbalimbali amefanya mambo makubwa. Tumejitokeza wilaya ya Sikonge na wilaya ya Nzega na Tabora mjini kwa wingi sana kwa ajili ya kumdhamini fomu ya urais 2025.
Kwa jina naitwa Zainabu Piusi Mkasu, ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya wilaya Tabora mjini. Lengo lililonifanya kwamba mimi kuja kujitokeza katika jambo hili ni kwamba kuona kwamba mama jinsi gani vitu anavyofanya. Mama anatufanyia vitu vingi sana, kaendeleza vitu vingi sana ambavyo vilivyokuwa viko nyuma. Kwa mfano kuhusiana mambo ya mashule, shule kaendeleza sana. Watu sasa hivi shule zimekuwa ni nyingi sana na zimeendelezwa kwa kiwango kikubwa mno. Ukiangalia hospitali pia zimeendelezwa sana. Sasa hivi watu hata wamama wanaotaka kujifungua wamekuwa hawapati shida kama ile ambayo walikuwa wanaipata mwanzo.